Yaani hakuna kuogopa, sote tunafika hapa sisi.
Tena afadhali tumemkuta.
Za saizi.
Salamu kitu gani bwana?
Huu mguu wa kwako tuje kukufuata wewe, tuna kikao kule kwa mama Sikujua. Na wewe.
Mna kikao?
Eh.
Ina maana usikii? Tumekwambia hivi, kuna kikao kwa mama Sikujua kinakuhitaji wewe.
Yaani huu mguu wa kwako wewe.
Ndio. Yaani hicho kikao kinanihusu mimi?
Swadakta.
Yaani unajifanya usikii?
Mnataka twende?
Jibu hilo.
Basi twendeni.
Fanya haraka basi.
Aje, nafikiri si watu mchezo mchezo. Ni mwendo wa stiki.
Umeona? Yaani watupotezea muda bwana, fanya haraka uko ndani.
Hajui kinachoendelea.
Potezea muda.
Yaani oh, mkaa ungeingia hata ndani.
Atoke.
Kuna kikao.
Nyinyi wajinga. Mimi nimeambia pale tumsikie nyinyi mna kazi.
Sasa mnachokimbia kitu gani?
Mama yuko wapi? Mama yuko wapi? Nyinyi waoga. Mimi niwaambia pale.
Yaani ninakimbia.
Mama, muone mama.
Wewe mtoka kule.
Nimepiga. Ujanja wote umeisha. Sikujua. Unakumbuka alikuwa anajitetea pale? Naenda kumpasua pale. Alipotoa mbio mimi sijategemea mama kama na mbio kiasi.
Sijui kitambaa wapi sijui.
Pale nimetoka ndugu
Yaani nakwambiaje?
Yule mshenzi ana nguvu lakini
Yule ametuweza yule mshenzi.
Ujanja wetu wote umeisha.
Yaani umekaa
Miezi mitatu leo ndo unakuja kumuona mtoto. Wewe umeleta shilingi ngapi?
Kwanza wewe nakushukuru mimi nakuja. Unanihesabia miezi mimi hapo kwa nimekuja kliniki. Acha ujinga wako, chukua hiyo hela.
Baba Kibore, kwa hiyo unavyonipa mimi shilingi 3,000, yaani unamaanisha kwamba huyu mtoto kwa mwezi anatumia matumizi shilingi 1,000, si ndio?
Tena hiyo nyingi. Yaani ningekuwa yaani hapa nimetokea kwa bahati mbaya, ndo nimetokea hapa, ilibidi nikugee buko jelo.
We mwanaume si upoje wewe? Hivi utabadilika lini? Eh? Huyu ni mtoto wako. Wewe usiponisaidia matumizi, unategemea huyu mtoto ataishi katika mazingira gani? We mwanaume mbona wa ajabu sana.
Ataishi kwenye dunia hii. Mbona wenzake wanaishi, wanataka hela? Huyo kwani mtoto kuishi anataka hela? Anamtaka mama yake.
Sawa bwana.
Tena nakwambia unakuja hapa unanihesabia miezi. Basi ukiniona tena hapa ni baada ya miezi 7.
Unasemaje wewe mpuuzi? Sasa ni hivi, kama huwezi kuhudumia mtoto si, kila siku ukija hapa unatoa shilingi 1,000, unakaa miezi mitatu minne mitano, ukija hapa unanipa 3,000, 2,000, elfu ngapi? Hiyo 1,000 2,000 mwanao ndo ataishi. Sasa ni bora.
Wewe una bahati nzuri, mimi ngoja nitate zangu. Wewe vipi? Chana mimi, nenda huko.
Da, afadhali nimekuona mwanangu. Niambie. Sawa, mambo gani tena hayo jamani? Mimi nakupa hai afu wewe ndo ile unijibu unitikii nini? Unajua mama Kibole mimi nakuelewaga sana wewe, ila sema ndo vile tu uelewagi. Kwa hiyo vipi? Uko lede leo nikupeleke sehemu mama Kibole nini? Tukafurahi nini? Nijibu basi mama Kibole jamani. Ah, kama ni hela basi kwangu sio tatizo. 5,000 ipo kama nini na kuchana tu. Kwa hiyo fresh.
Ah, MG Smart.
Ah, mama Kibore.
Shwari.
Kitambo.
Ah, aisee, umekuwa bonge la bwana.
Eh.
Hatari sana. Ah, ndo unaingia nini?
Si unaona vitu fulani hivi. Ah, ndio naingia bana.
Aisee.
Mm.
Da. Ah, basi tukupokee nani? Maana unaambiwa mgeni akifika lazima mpokee mzigo.
Eh, muhimu muhimu.
Ah, aisee.
Muhimu hiyo.
Ah, sasa sikia.
Muhimu. Mm.
Mimi naenda zangu hapo kwa mama Chiko hapo, kuna issue fulani naenda kuifuatilia. Eh, wewe tangulia, mimi nitakuja.
Ah.
Nakuja muda si mrefu.
Okay, basi sawa. Hamna shida, hamna shida mama Kibore.
Haya. Ah, aisee.
Ah, umenenepa siku hizi.
Hatari sana. Nani niwekee basi vitu vyangu.
Ah, okay basi wala usijali.
Eh. Leo najua siwezi kutoa hela.
Yaani wewe usijali kabisa.
MG Smart umefika.
Ah, kibingwa.
Lazima nipige maji kama kawaida. Ah, fresh mwanangu nakuja.
Poa poa. Ah, dadake.
Niambie.
Za siku nyingi dada.
Safi.
Aise.
Ah, bana huko mjini.
Ah, safi.
Hii kweli bonge la surprise. Hata gazeti mkononi.
Usijali, nimekutana na mama Kibore kule kanipokea begi, kwa hiyo amesema naleta nyumbani. Hey.
Nani?
Mama Kibore.
Yaani umeshindwa kuibiwa kwa kutoka, unakuja kuibiwa mtaa huu.
Ina maana siku hizi yule mwizi?
Sio siku hizi, yaani yule bonge la mwizi tunamhofia hapa mtaa mzima huu. Yaani hapa cha msingi tufanye haraka tuwahi, la sivyo kuti begi wala vumbi la begi.
Sio kweli. Sio kweli. Ila da.
Yaani hapa cha msingi tufanye haraka tuende kulifuata ile begi, la sivyo hatutakuta begi wala vumbi la begi.
Hamna, wewe wala usijali, au sio? Kwanza hapa hivi niko na njaa. Andaa ule ugali fulani nimeumisi kitambo, kuna ugali fulani hivi. Kwa hiyo yule sisi Wazambuli kitambo, sisi wa masio wa hizo mambo. Kwa hiyo wala usijali, hilo begi letu tunalipata, so we mazingira tu ya ugali. Andaa ugali fulani hivi mzuri ambao unapikaga kitambo, nimeumisi sana. So wewe wala usijali, begi letu tunalipata, kwa hiyo simple. Yaani wewe wala usiogope wala nini. Wewe andaa mazingira ndani.
Haya, haina shida.
Da, dadangu umenenepa.
Unajua nani?
Da, noma sana.
Ni baba ya samaki.
I say. Ah.
Kibole, fanya fasta mwanangu. Fanya fasta tusepe. Haya maisha hapa tunaishi kama panyabuku bwana. Wenzetu na sisi duniani. Tunaishi maisha ya kishua. Kila siku tunakaa kwa yaani ili upate kula lazima uhangaike. Basi bora nikaishi maisha ya kifalme. Tusepe mwanangu. Tusepe mwanangu.
Nakwambiaje mdogo wangu? Mimi nilipokuambia
Ona, sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza. Unaweza
yaani utaamini mimi nilivyokuambia.
Wewe usiogope wala nini.
Tukimkuta.
Sisi Wazambuli kitambo. Wewe mbona simple tu. Wewe mbona mchumba?
Kibole.